Naam, Mheshimiwa Man Stevo na Mheshimiwa Riggy G, nyote mmekuwa katika uongozi na mmesema changamoto za ukanda wa Pwani zimekuwa kwa takriban miaka 62. Kuna yule mkazi wa Pwani ambaye amesema huyu kazini yangu Riggy G na huyu kazini yangu Man Stevo amekuwa katika nyadhifa mbalimbali za uongozi. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ulikuwa makamu wa rais, Mheshimiwa Kalonzo ulikuwa makamu wa rais na naibu wa rais. Na labda hizi changamoto zimekuwa pale. Ni kitu kipi kipya ambacho mtamletea katika hili swala la ardhi, mihadarati na masuala mengine ambayo yamekuwa yakiwakumba, wakati pia kuna wakati ambapo nyinyi wawili nyote mmekuwa katika madaraka?
Asante sana ndugu yangu. Ni kweli mimi nilikuwa naibu wa rais kwa muda mfupi sana, mwaka 2 peke yake, na tukakosana na huyu Kasongo kwa sababu ni muongo, na mimi mambo ya uongo sitaki. Na tukakosana na yeye kwa sababu ya kuteka vijana nyara na kuua vijana. Na mimi nilitoa taarifa nikiwa naibu wa rais hapa Mombasa, na nikamwambia Kasongo, mimi mambo ya mauaji sitaki, na ni makosa na ni kinyume na haki za binadamu. Pia Mungu hataki watu kuua wengine. Mimi ukiniuliza, nilifanya kazi ya kupigana na mihadarati hapa Pwani. Nikiwa naibu wa rais nilikuja hapa nikafanya mkutano mkubwa na maofisa wote wa usalama na viongozi. Na viongozi hapa wakanikashifu sana. Hawataki hiyo maneno kwa sababu wanahusika. Wengi sana wanahusika. Huyu Mohamed Adi alikuja kwa hiyo mkutano kwa sababu anapigana na mihadarati. Lakini wabunge wengi sana hapa Pwani, hata gavana alitoroka akatuma deputy governor. Hawataki hiyo mazungumzo. Kwa sababu lazima hii maneno tuiongee kwa njia ya ukweli, ya kwamba wanasiasa na wafanyabiashara hapa Pwani ndio wanafanya biashara ya madawa za kulevya ambayo inaumiza watu ya Pwani na Wakenya wengine. Na lazima watu ya Pwani wakuwe watu wakakamavu na waanze kuwa wakali na kukataa maneno. Labda nitaambiwa mimi niko na uchochezi. Mimi sina uchochezi. Mimi kazi yangu ni kuongea ukweli.